Tuliona ukiambia mami Mungu hampendi. Hebu kwanza tuambie, kwa nini ulisema Mungu hapendi mami?
Mm.
Inakuwaje? Nite Eric Mukabwa na leo tuko maeneo fulani amazing. Niko maeneo ya Kakamega na tuko hapa Kakamega courtesy of Gali Homes and Hotel. Hapa barabara ya Lurambi kukuja kaa unakuja side za Shikoti. Pale kuna nyumba nzuri sana Airbnb zinaitwa Gali Homes and Hotel. Ukiwa Kakamega, maeneo ya Kakamega, nitafute utalala pazuri. Na leo mbele yangu niko na mtoto anafanya vizuri kwenye mitandao akiwa na mamake. Wanapenda kuchokozana chokozana hivi, lakini tunafuatilia kwa sababu huwa pia wanatu entertain. Tunaweza waita wasanii. So watakuwa wakituambia kwanza, kama wewe umfahamu, tuanze na mama ndio atuintroduce kwa mtoto. Inakuwaje?
Asante sana. Mimi ni Laura Mama Zuri.
Lakini Laura, unatumia mtandao kweli?
Yeah. Kwa mtandao Facebook sana sana. Though TikTok ndio tuko huko sana.
Okay. Na wewe ni Mama Zuri.
Naitwa Mama Zuri.
Na labda ni before tuende mbali, tunaona kwenye TikTok pale, ukienda pale mama, ni mama na Zuri. Mama, hebu tuambie kwanza TikTok mnajiita
Zuriel and Mom.
Zuriel and Mom. Ukienda pale kwa mtandao wa kijamii TikTok, utapata mama na mtoto wanafanya mambo, lakini tunataka tujue hizi vitu wanafanya huwa wanapanga ama ni vitu tu wanaplan alafu zinakuja tu zenyewe venye tunazionanga, kwa sababu ni mtoto mchanga sana. Tunataka tujue wanapangaje content yao, kwa sababu hiyo inatubamba sana. Kwanza tuambie Zuri ana miaka mingapi?
Zuri ameturn 4 hii December.
Ehe.
Yeah.
Tuambie, ukifungua TikTok, ulifungua juu ya Zuri ama wewe ulikuwa unajibamba tu?
Nilifungua tu juu yangu, nilikuwa najibamba tu. So venye niliweka njaa ya mchele, hapo ndio nikaona more people wako attracted to Zuri more than me, so nika pull back kwa ya Zuri sasa.
Okay. So kwa sababu Zuri akifanya zile vitu anafanyaga, yeye anafanya na energy na yeye anaona tu yeye ako vizuri. Labda unakuwa unamuandaa ama ni ile tu unampata tu mahali kwa mazingira fulani hivi alafu mnaanza kushoot, mnapiga content.
Aha, si huwa sifunzi Zuri kitu ya kusema cause most of the time sikuangi around. Mi nikikuja home nasikia Zuri ameniambia hii kitu, naona hii ni mzuri, let me just record. So most of these things nilikuwa na record, naweka tu kwa WhatsApp status, naweka tu kwa WhatsApp status. So venye niliweka TikTok nikaona haya, kumbe inaweza make sense kitu kama hiyo. Yeah, hivyo na ikakuja. Zuri sijaanza kumfunza. The only thing namfunza ni maybe hiyo Bible, alafu ana explain mwenyewe later on. Yeah.
Zuri, sasa uko poa?
Mm.
Hebu kwanza tuambie, tuliona ukiambia mami Mungu hampendi. Hebu kwanza tuambie, kwa nini ulisema Mungu hapendi mami?
Mm. Ah. Hakunipea kitu.
Ati?
Hakunipea kitu.
Hakupea kitu, kitu gani?
Chakula.
Chakula. Yaani wewe unapenda chakula?
Mm.
Eh?
Mm.
Hebu tuambie, kuna nini ingine hilo ulisema njaa ya mchele? Alisema njaa ya mchele imefanyaje?
Alisema anasikia njaa ya mchele, ugali hawezi kula.
Ukikula ugali huo unasikiaje?
Vibaya.
Ukikula mchele?
Nasikia vizuri.
Okay, hapo umejibu vizuri. Hebu tuambie, kwa nini ulisema Mungu hapendi mama?
Mm. Juu hakunipea chakula.
Hakupea chakula?
Mm.
Na mama huwa anakuchapa?
Mm.
Hiyo siku ulikuwa unalia, ulikuwa unalia kwa nini?
Mm.
Hiyo siku ulikuwa unalia kwa nini?
Si. Avyo ndo alikuwa amenichokoza. Halafu nikaambia mamangu.
Kamwambia aje?
Aliona amenichokoza.
Kwanza acha tuache hii, alafu tucheze na hapa, si ndio? Ama uvae hapa hivi. Uvae hivi ni Christmas Day, uvae hivi, si ndio? Ndio watu wakuone, fans wako wakuone, si ndio? Hebu kwanza tuambie, ile siku mama alikuwa amekuchapa, si ndio?
Alikuwa amefanya aje?
Alvin ndo alikuwa ananichapa.
Nani?
Alvin.
Huyo ni nani? Okay, nini ilikuwa imehappen akisema Mungu hakupendi wewe?
Nakumbuka alikuwa amekosa na ni kukula tu ndio shida. So nilimchapa tu slippers moja ndio ilileta hiyo hasira yote. By the way, ako na hasira sana.
Na ukaanza kurekodi. Unajua alisema.
Sasa unajua venye alisema Mungu hapendi wewe anapenda tu, mimi nikaona hii inaweza kuwa funny. So mimi nikairecord tu. Sasa the more namuuliza na muinterrogate more, na ananishtua pia yeye mwenyewe.
So hiyo kitu akiongea, usitulia baba, akisema Mungu hakupendi, tuambie ilikushtuaje wewe?
Nilishtuka wakati alisema ataambia Mungu asinipende, cause nilijaribu kumwambia Mungu hapendi mtoto asikii, mama yake akasema nitamwambia asikupende. Hadi nilishtuka hata ukisikia kwa hiyo kuna ka tension.
Yeah. Hata mimi nikasikia nikasema, inaweza kuwa ni ukweli.
Yeah. Yeah.
Mungu anaweza akamkana mama kwa sababu ya mtoto.
Yeah. Mm.
So tunajua tunaona Zuri labda alikuwa amejiandaa vizuri. Zuri alikuwa ana babake, mnaishi na babake? Tuambie tu ukweli.
Another day.
Kwa nini ulisepe hilo bana? Ni la muhimu sana.
Hapana.
Unajua siku hizi labda nikikuuliza tu, kuna siku hizi kuna mademu ama kuna ladies wameanzisha kitu fulani wanajiita, hata unapata msichana ni mdogo sana na anajiita single mother. Na wengi tunaamini kabisa na wengine tunawajua wala ambao walizaa na hao watoto bado wako hai. Juu kuna wale wanajiita single mothers kwa sababu labda baba za watoto, baba mtoto walifariki. Wewe umejiweka kwa hiyo nafasi ya single ladies?
I'm there.
You're there.
Yeah.
The reason why?
Hey, it's a long story.
Alifanya hiyo kitu.
Yeah, ali tu. By the way, babake mwenyewe hajawahi muona. Sad to say so. Hajawahi muona. Mm.
Hakutaka ama wewe hukutaka? Mtu mmoja huwa hataki.
Ni yeye alituruka.
Aliruka Zuri before Zuri akuje hii dunia.
Yeah. But I'm sure anaona Zuri akitrend. I am sure there is guilt and shame in him yenye hawezi onyeshana. Yeah.
Labda kwa sababu ya hiyo pain. Tumeenda nje kidogo. Kwa sababu ya hiyo pain tunaona Diamond Platnumz anafanya vizuri na tunasikia ripoti mingi kwa mingi kwamba babake pia alimkana na sasa anafanya vizuri. Na kwa njia nyingine tunaona tusemi ni hivyo, lakini tunaona babake Diamond haruhusiwi sana kuwa pale na Diamond bila Diamond ako pale ukaribu fulani na mamake. Labda utuambie juu labda babake na Zuri alimkana, kuna kitu ambao unafunza Zuri, kuna siku moja atakuja kumlaki babake ama kumtafuta babake, ama umemwekea zile mipaka kwa sababu yeye aliruka Zuri?
Sijaekea mtoto wangu mipaka yoyote. I know the importance of mtoto kukuwa na baba yake. So my prayer is one day babake atamtafuta tu. Or maybe mtoto mwenyewe akitaka atamtafuta.
So hutamwekea mipaka ya alikukana usimtafuta na damu yake.
Siwezi. Yeah. Mm.
So tuambie Zuri ni mtoto wa aina gani? Apart from Zuri tumemuona ana trend, anachekesha Wakenya na si Wakenya tu, unajua TikTok iko all over the world. Zuri ni mtoto wa aina gani?
Ni mtoto mzuri sana. Yeah. Na ni mtoto anapendwa kila mahali cause me most of the time sikuangi kwa nyumba, but narudi, anybody amekuwa around Zuri ananiambia venye Zuri ako poa. Yeah, Zuri huchukuliwa tu na mtu wowote, wanaenda wanatembea. Yeah, so I think ni favor ya God imefanya Zuri anapendwa. Yeah.
Saa hii tunaona ni msimu wa Krismasi, Disemba tunamalizia mwaka. Zuri, tulia, kuna kitu nataka nikuulize, sawa? Tunaona tumemalizia mwaka, mnaishi Nairobi.
Mm-hmm. Tuko Nairobi but currently in Kakamega.
Na ime happen niliotafuta Nairobi lakini hatukupatana na nikakuuliza tu ika happen mko Kakamega. Tuambie hii Krismasi labda kuna kitu mmefanya na Zuri, labda mtu hajaona, tumwambie akimbia TikTok. Hii ya Krismasi mmefanyaje? Mmefanya kitu tukimbie tuone.
Yeah, most of the time we post videos za Zuri on Saturdays.
Na nimepost. Hakuna Saturday hupita kama sijapost. Yeah, so mkienda huko mtapata. Yeah.
Tu napiga story na Zuri na mamake Zuri. Tukiendelea kupiga story, kumbuka tumesema tuko Kakamega hapa maeneo ya Lurambi na tuko hapa kwa Gali, tuko hapa kwa ajili ya Gali Homes and Hotel. Kama hatujafika tarehe 1, tarehe 2, unaona umefika Kakamega, vyumba vimejaa, piga simu, tafuta Mukabwa, atakutafutia mahala pazuri pa kulala. Na tunaendelea kupiga story na Zuri. Zuri ni msumbufu tu hivi lakini si mbaya. Tunataka tujue Zuri. Hebu tuambie. Mam, nini unapenda kwa mam?
Juu si ananipanga chakula.
Ai, mazuri. Wewe unapenda chakula eh?
Ah.
Apart from mchele unapenda nini ingine?
Mchele.
Mchele tu. Anakulanga mchele na nini huyu?
Anakula vitu mob, but ugali tu ndiye hapendi generally. But any other thing anakula.
So tukitoka hapo tuende tukule mchele. Tukitoka hapo tuende tukule mchele.
Eh.
Mchele na nini?
Na sina maragwe.
Mchele ati mchele na
Na maragwe.
Ngoja ngoja, mimi ndio nashika hii. Mchele na maharagwe. Sasa mchele na maharagwe na nyama?
Hata hiyo.
Hata nyama. Na nini ingine?
Na maji pia.
Na?
Maji na kunywa.
Oh, maji ya kunywa. Maji kwangi kwa hesabu jamani, maji. Hayo mtoto ni funny. So wewe ni mchele, maharagwe, nyama pia na pia maji pia. Yaani unajua tu mtu akikula lazima akunywe maji, si ndio? Eh?
Mm.
Hebu tuambie uko class?
7.
Mako mako. Ulienda class 7 lini?
Si January.
Ulienda class 7 January?
Kama niko PP2.
Ah. Sasa wewe unaanzia juu ukishuka, si ndio?
Class 7.
PP2, uko class 7 uko PP2.
Mm.
Next year unaenda?
Shule.
Unaenda class?
8. 9.
Unaenda class 9. Asante, utafanikiwa eh? Hebu tuambie wewe utakuja fanyia nini mama? Ukiwa mkubwa utafanyia nini mama?
Nakuwa mkubwa sana bado.
Uta?
Kuwa mkubwa sana.
Utanunulia nini mama ukiwa mkubwa?
Sinanunulia yeye switi.
Switi tu. Utanunulia mama switi. Okay, mama Zuri. Tumepiga story, tunafurahia mnafanya vizuri na Zuri kwenye mitandao. Labda unahisi sijakuuliza kitu kuhusu Zuri na ungependa tu kushare kitu kuhusu Zuri chenye wewe unajua. Muda ni wako.
I think tume exhaust the important things about Zuri. Yeah.
Na kuna siku ulikuwa umejua Zuri atakuwa atafanya trend, atafanya TikTok iende vile imeenda.
No, siku expect na Zuri amepata followers
Sasa by the way mko followers
90,000.
90,000. Na labda tu niwatafutie kazi biashara. Kuna mpango wa kuita makampuni zifanye na Zuri kazi?
Yeah, we are very very open. Yeah.
Tuambie mnajiuzaje, masharti yenu ni gani?
No, ita depend na venye tuta agree na hao watu wanataka, cause hatuna masharti at the moment. Yeah.
Kampuni iko hapo inasema nikipata Zuri naweza kufanya advert na Zuri hii na hii na hii ile inahusu watoto. Unapatikanaje?
Napatikana, yeah, ukini text tu TikTok na kuanga ready to answer.
Namba upeani jamani?
Namba nitapeana.
Tafuta namba ya ofisi upeane, yako ikae kando basi.
Yeah, nitatafuta. But as at now, ukini inbox to TikTok, I respond. Yeah.
Wow, mimi nimeshukuru kuwa nanyi. Mungu awabariki sana kuitikia mwito, hamjachelewa sana. Mmenipa moyo wa kuzidi kuwapenda na kuwasupport pale TikTok. So kama hujajua content ya Zuri na mamae, nenda pale kwa TikTok, search venye tumeambiwa aje.
Zuriel and Mom.
Zuriel, hebu spell that hiyo jina. Nataka kwa comment naona kila mtu anaandika Zuri, mwingine anaandika mzuri. Hebu spell that name.
Zuriel. So in short ni Zuri. But ni Zuriel and Mom.
Zuriel and Mom. Tumekuwa tukipiga story na Zuriel na mama yake, wanafanya vizuri pale kwenye TikTok. Kama hujakutana na huyu mtoto atakuchekesha na atakushtua pia, atakushangaza. Nenda pale TikTok, tafuta tu Zuriel and Mom ama Zuri, utamuona akilia, akitishia mamake, yaani vitu vingi vingi tu za kubamba, hata utatoka pale. Na ukitoka pale mfollow, mko na channel YouTube? Okay, hawana YouTube channel, tungewatuma pia watu wangu wa nguvu mngeenda kule, lakini tutazungumza nao behind the camera, tujue tutasaidiaje pia wakuwe na channel pale ya YouTube, ndio haka kaingie kidogo, au sio? So niite Eric Mukabwa, maeneo ya Kakamega. Shalom, shalom, bye bye. Zuri, unasemaje?
Nasema poa.
Ati?
Poa.
Unasema, sema, ambia watu bye.
Bye. Bye.
Unaambia watu majina yako.
Na waambie Merry Christmas
Merry Christmas
And happy.
and a Happy New Year.
and Happy New Year.
Wow. Jina yako ni?
Zuri Rodriguez Jr.
Zuri?
Rodriguez Jr.
Bye bye, bye bye. See you.